Mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena katika makala ya You Are What You Eat, ikiwa na maana kwamba jinsi ulivyo inatokana na unachokula. Leo katika makala haya nitaangazia madhara ya kula chumvi mwilini. Makala haya huandaliwa na Abdallah Mandai na kusimuliwa nami Felista Masai. Chumvi ni moja ya vitu vilivyomo katika maji ya baharini. Baada ya maji kuwa mvuke na baada ya kupata joto, chumvi hubaki kama vichangarawe vidogo vidogo ambavyo huvunwa na kutumika kama kiungo. Ukipita majumbani, hoteli zote, migahawa, minadani, matamasha ya mitaani, vijiwe vya nyama choma, utashuhudia ulaji mkubwa wa chumvi. Watu hujimiminia chumvi katika chakula hata kama chakula hicho kina chumvi. Wengi wao hawafahamu kama ulaji wa chumvi kwa mtindo huo ni hatari kwa afya zao. Chumvi ni muhimu sana kwa mwili wa mwanadamu kwa kuwa kuna kiambata kiitwacho sodium ambacho ni muhimu kwa kazi za kimwili. Chumvi hii inabeba sodium chloride. Ndani yake takribani asilimia 40 kati ya hizo ni sodium. Mfumo wa fahamu hutumia sodium kwa ajili ya mipitisho mbalimbali, ukunjikaji na kujivuta kwa misuli, udhibiti wa viwango sahihi vya maji na uwiano sahihi wa chumvi chumvi mwilini hutegemea sodium. Mwili hutumia sodium kwa ajili ya kudhibiti wingi wa maji katika damu, ogani na tishu za mwili. Pale inapozidi, basi figo huwa na kazi ya kuitoa kwa njia ya mkojo. Ingawa kama utakula kwa kiasi kingi, basi figo hushindwa kutoa kiasi chote, hivyo huendelea kubaki mwilini, ndipo matatizo mbalimbali hujitokeza. Madhara ya chumvi kiafya ni kama vile kupata shinikizo la damu. Msukumo wa damu mwilini hutegemea na uwepo wa sodium. Pale sodium inapokuwa imezidi mwilini, msukumo wa damu nao unakuwa juu na ni hatari. Uwepo zaidi wa sodium ni pale mhusika anapokuwa tayari ana shinikizo la damu, ugonjwa ambao huwa hauonyeshi dalili mwanzoni. Mgonjwa hugundulika pale anapokuwa anapata matibabu mengine hospitalini. Kiasi cha damu katika mzunguko ni moja ya vitu vinavyosababisha uwepo wa msukumo wa damu mwilini. Pale unapokula kiasi kikubwa cha chumvi zaidi ya uwezo wa figo zako kuhimili, kiasi kilichozidi cha chumvi mwilini hubaki. Kutokana na tabia ya sodium kuvuta maji, kiasi kilichozidi kitabakiza maji mengi mwilini, na hivyo ujazo wa damu utaongezeka katika mzunguko, na hivyo shinikizo la damu hutokea. Vile vile sodium iliyopo kwenye chumvi hutegemewa na seli za misuli ya moyo ili kuongeza mapigo. Pale inapozidi, mapigo huwa juu na hivyo shinikizo la damu pia hutokea. Na ndio maana huwashauri wagonjwa wenye shinikizo la damu kupunguza sana chumvi kwenye chakula, hasa ya kuongeza. Kula chumvi nyingi kunasababisha magonjwa mengine ya moyo na kiharusi. Kama msukumo wa damu utakuwa mkubwa zaidi, inaweza ikasababisha mishipa yako ya damu ikawa inashindwa kutanuka na kukuweka katika hatari ya kujengeka kwa mrundikano wa mafuta, kitaalamu huitwa plaque. Hali hiyo inasababisha tatizo katika mishipa ya damu. Tatizo hili ni hali ya mishipa kuwa migumu. Mishipa ya hatari huweza kuharibika na kuwa miembamba au kusinyaa na kuta za mishipa hiyo kukakamaa. Hali hii hufanya moyo kuwa na kazi ngumu na hivyo inakuweka katika hatari ya kupata shambulizi la moyo la ghafla, moyo kushindwa kufanya kazi na kusababisha kiharusi. Tafiti za shule ya afya ya jamii ya Harvard, Marekani, inaonyesha utumiaji chumvi kupita kiasi unaongeza asilimia 23 ya kuweza kupata kiharusi na asilimia 14 ya kupata magonjwa ya moyo. Matatizo mengine ni kama vile moyo kuwa mkubwa na valvu kuwa na matatizo, kwani uwepo wa ujazo mkubwa wa chumvi katika mzunguko wa damu inamaanisha moyo kufanya kazi ya ziada ili kuleta mzunguko sahihi unaotakiwa na mwili. Chumvi husababisha magonjwa mengine kama ya figo, mwili kuvimba na upungufu wa maji, tindikali kuwa nyingi tumboni, udhaifu wa mifupa, vichochezi na chumvi chumvi katika mwili kutowiana. Kwa ushauri, moja ya nyenzo kuu za kupambana na tatizo hili ni kubadili mienendo na mifumo ya kimaisha kwa kuhakikisha tunaepuka ulaji vyakula vyenye chumvi hasa ya kuongeza mezani, kunywa maji mengi, kufanya mazoezi na kupima afya mara kwa mara. Mtazamaji, katika makala haya ya leo sina la ziada. Nadhani Utakuwa umefahamu vyema kabisa madhara yanayotokana na kula chumvi, hasa chumvi ile ambayo tunaongeza kwenye vyakula tukiwa tayari tuko mezani kwa maandalizi ya kula. Makala haya yanaandaliwa na mtaalamu wa lishe Abdalla Mandai na kusomwa nami Felista Masela.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.